Chukue nafasi hii kukaribisha tena mpenzi mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa mpya. Siku ya leo Jumatatu, tuna taarifa kuu tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Taarifa ya kwanza ikiwa inasema miundombinu ya nishati ya Ukraine imeharibiwa na Urusi. Taarifa ya pili ikiwa inasema Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa Ukraine haipo tayari kuwa na wanachama wa NATO. Taarifa ya tatu ikiwa inamzungumzia Rais wa Ukraine Zelensky ambaye ameendelea kumuonya Putin dhidi ya kushambulia maeneo ya Ukraine. Mpenzi msikilizaji, hizo ndo taarifa kuu tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Tutaanza na kufanya uchambuzi taarifa moja badala ya nyingine. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuleta notification pale tunapoweka taarifa mbalimbali. Taarifa ya kwanza, nusu ya miundombinu ya nishati ya Ukraine imeharibiwa na Urusi. Waziri wa nishati wa Ujerumani amesema nusu ya miundombinu ya nishati ya Ukraine imeharibiwa na makombora ya Urusi na huku baadhi ya vifaa vikiwa vimepoteza ubora wake. Akizungumza kwenye televisheni ya taifa, waziri huyo wa nishati alitoa muhtasari wa matokeo ya mashambulizi ya makombora ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati ya nchi hiyo, akisema kwamba mamlaka ya Ukraine ilisajili vibao 271 kati ya Oktoba 10, 2022 na Machi 9, 2023. Kwa upande wa hasara, asilimia 50 ya mfumo mzima wa gridi ya umeme ikijumuisha rasilimali za uzalishaji wa mfumo wa usambazaji umeathiriwa na makombora ya Urusi. Maneno hayo alisema kama ilivyonukuliwa na vyombo vya habari vya ndani. Kwa bahati mbaya, vifaa vingine vimeharibiwa kabisa na haviwezi kurejeshwa, alizidi kuongea waziri wa nishati wa Ujerumani. Mpenzi msikilizaji, hii ni kutokana na mzozo wa Ukraine na Urusi kwa muda mrefu. Inasemekana kwamba baadhi ya maeneo au miundombinu muhimu ya Ukraine imezidi kushambuliwa na makombora ya Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa Ukraine haiko tayari kuwa wanachama wa NATO. Vita lazima viishe kabla ya muungano ili kuzingatia wanachama wa Ukraine. Ingawa mjadala wa wanachama wa karibu wa Ukraine katika NATO ulikuwa mapema, Marekani na washirika wake katika NATO wataendelea kumpa Rais Zelensky na vikosi vyake vya usalama na silaha wanazohitaji kujaribu kumaliza vita na Urusi. Pia Rais Joe Biden alizungumza na CNN kabla ya safari yake ya wiki moja kwenda Ulaya, ambapo inajumuisha mkutano wa kilele cha NATO huko Lithuania, ambapo vita vya Urusi huko Ukraine na msukumo wa Zelensky wa kuwa mwanachama wa NATO itakuwa kati ya masuala muhimu yanayokuja kwenye mkutano huo. Yaani kwa kifupi ni kwamba juu ya mkutano wa NATO ni kwamba dhidi ya Ukraine, mgogoro dhidi ya Ukraine na Urusi ndipo unasukuma mkutano wa NATO kwenda kufanyika, ikiwa Rais Zelensky anahitaji kupata msaada wa wanajeshi na silaha kutoka kwa wanachama hao. Habari ya tatu ikiwa inasema Rais wa Ukraine Zelensky aendelea kumuonya Rais wa Urusi Putin, huku akitumia maneno ya kimantiki kusema kwamba Putin atalazimika kutafuta mazungumzo wakati wanajeshi wa Ukraine wapo kwenye mpaka wa maeneo ya kiutawala ya Crimea. Alipoulizwa kama hii inawezekana, Rais wa Ukraine Zelensky alisema kuwa kweli hii ni maneno ya wazi kabisa yenye mantiki kwamba Wakati wa Ukraine inapofikia mpaka wa kiutawala wa peninsula ya Crimea inayokaliwa kwa muda, kuna uwezekano mkubwa kwamba rais wa Urusi Putin atalazimika kutafuta mazungumzo na ulimwengu uliostaarabika, tofauti na kabla ya uvamizi kamili, kwa sababu atakuwa dhaifu. Rais Zelensky pia alisema kwamba haisi shinikizo lolote kutoka kwa washirika wa Magharibi kufanya mashambulizi ya Ukraine kwa kasi zaidi. Habari ya tatu inazungumzia Rais wa Ukraine Zelensky akiwa anamuonya Rais wa Urusi Putin kwamba haya maneno ya wazi na yenye mantiki, wakati Ukraine inapofika mpaka wa kiutawala wa peninsula ya Crimea inayokaliwa kwa muda, kuna uwezekano mkubwa kwamba Putin atalazimika kutafuta mazungumzo tofauti na kabla ya uvamizi, kwa sababu atakuwa dhaifu. Yaani kwa kifupi ni kwamba rais wa Ukraine yeye hana shinikizo kutoka kwa washirika magharibi kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi. Yeye yupo tayari kutetea nchi yake dhidi ya mashambulizi ya Rais Putin wa Urusi. Mpenzi msikilizaji, mpaka hapo tumefikia tamati wa uchambuzi wetu wa habari kuu tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuleta notification pale tunapoweka taarifa mpya. Taarifa hizi zinakujia kila siku asubuhi, mchana na jioni.